Habari za wakati huu, mdau wa mchezo wa golf. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, na kama tunavyojua ndani ya wiki hii kutakuwa kuna pambano kubwa kutoka kwa maprofessional wa mchezo wa golf almaarufu kwa jina la Dula, Pro Dula ama Pro Nyoka. Weekend hii siku ya Jumapili tutakuwa nao live katika viwanja vya gofu vya hapa Lugalo, nao tutaona pambano lao mwanzo mwisho na tutajua mkali ni nani. Lakini hapa niko na mmoja professional ambaye kwa upande wake atalielezea pambano hili namna anavyoliona na jinsi gani atakavyoshauri wachezaji wa siku hiyo ya Jumapili kabla pambano lao.
Mimi naitwa Edi Mzaki, ni professional golf. Ila cha kwanza nataka kuwapongeza wale masponsa waliojitokeza. Alafu cha pili, tulikuwa tumeongea juzi kwamba mchezo sio wa ugomvi, ila mchezo ni wa mapatanisho ya watu, kwa sababu mi Pro Dula singemjua. Ina maana kwamba wao atakayofungwa hakuna ugomvi, ni maana wakimaliza wanapeana mkono na atajulikana nani mshindi.
Okay, kwa hiyo kwa upande wako wewe unawashauri nini wachezaji siku hiyo ya pambano lao?
Wachezaji na washauri wajitokeze waje kuangalia mapro wanavyochuana wakiwa hao Pro Dula na Pro Nyoka.
Lakini kwa upande wa wadhamini tungependa kujua ni mtu gani amewadhamini au maprofessional na alifikiria nini mpaka ikafikia hatua akaamua kuwashindanisha maprofessional kwa maprofessional.
Ndio. Wakawa wanabishana mapro kwamba mi uniwezi na mi si nakuweza, mi si uniwezi na mi nakuweza. Unaona? Kwa hiyo wakaweka kiasi chochote, kwa sababu si mapro tunachogombea kwenye gofu ni hela. Kwa hiyo wao wakasema kwamba tuwekeana shilingi 100,000. Namshukuru George Kivalia pamoja na jopo lake, siku hiyo walikuwepo, akasikia ule ubishi, akauingilia kati, akasema na mimi nitaweka chochote kitu na nyinyi muweke chochote kitu. Matokeo yake kalibeba jukumu, wala hawawezi kuweka tena kitu. Kwa hiyo George Kivalia ndio kalisimamia hilo swala na mpambano kauandaa yeye kama yeye George Kivalia na jopo lake.
Usisahau kufuatilia hili pambano, pambano litakuwa kali sana, maana pambano hili limedhaminiwa kabisa na kuna mdhamini mkubwa kabisa alilidhamini pambano hilo. Jukumu lako tu ni kufuatilia kipindi hiki cha Golf Update, tutakujuza kila kitu kuhusiana na pambano lao. Nipende kusema nashukuru wewe mtazamaji wangu kwa kutazama kipindi hiki cha leo, na hayo ni machache tumeyasikia kutoka kwa moja professional ambaye naye ameelezea kwa upande wake jinsi alivyoliona pambano na kuwapongeza washiriki wa pambano hilo la siku ya Jumapili. Nikukumbushe tu usisahau kuwa live siku ya Jumapili, tutakuwa live hapa hapa katika viwanja vya gofu vya klabu ya Lugalo. Subscribe YouTube channel yetu ukiandika Medani TV, ukienda pale Instagram ukiandika Golf Tanzania na pale Twitter ukiandika Golf Tanzania. Tuko pamoja sana.
Golf Tanzania.